Na kitu huyu Kinyangalika hii saitani ya Kikuyu ilisema. From that is the consultations with the psychologist, it is clear that the greatest epidemic facing our youth today is not HIV and AIDS, it's not cancer or diabetes, but teenage depression driven by online harassment. The amendment to the Cybercrime Act seeks to protect young people from cyberbullying that can lead to suicide by making such harmful online behavior a punishable offense. Bwana, that is Kimani Ichung'wah. Kuna kitu nitakuelezea right from today.
Bwana ya nani?
Umesema the Kenyan problem sio cancer, sio hizo vitu zingine zote. That is true. Sababu kitu ya kwanza, cancer sio ya youth, ni ya kila mtu, si ndio? Tukiangalia pornography sio ya youth, ni ya kila mtu. Tukiangalia hizo vitu zingine zote umesema hapo, kina pornography pia zenyewe sio za youth peke yake, ni za hadi watu wazima.
Pono. Eight.
Na nilipeana a slight example. Ulisema that hizi online cyberbullying ndio zinaleta sijui inaitwa nini?
Kunyonga.
Divorce.
Oh.
Ulisema about divorce na nikakuuliza jana, Alfred Mutua ni pornography aliwatch ndio aka divorce?
Nika.
Albert Ojwang ni pornography aliwatch ndio akauliwa? Rex Masai ni pornography aliwatch ama ni cyberbullying alifanyiwa ndio akapigwa risasi? Boniface Kariuki, yeah? Ni cyberbullying alifanyiwa ama ni pornography aliwatch ndio akakufa?
Pono.
The numerous youths wenye wanakunywa pombe huku, wanatapaka huku, wanakunywa chang'aa, ni cyberbullying wamefanyiwa?
Ni pono.
Hapa ni watu wangapi saa hii wako na simu ya rununu yenye inaweza ingia internet ndio tuseme ni cyberbullying wamefanyiwa? Let me tell you, bwana nani Kinyangalika inaitwa nini? Saitani ya Kikuyu, wewe tafadhali, the Kenyan problem is brought by the Kenyan government whereby everybody is depressed, hawana kazi, hawasomi.
Mama blanketi.
The
Vijana wengine wa KU, najua hapa hakukosi 5 to 10 dropouts wamedrop KU juu ya kukosa fees. Huyo mtu una expect aje asipate depression na ana expect asome aweze kufanya maisha ya familia yao ikuwe mzuri? Kuna watu wengi sana hapa mumepora pesa ya SHA na kila kitu ya serikali, hadi mama na wazazi wameuza mashamba vijana zao wasome, then aingie shule, lecturers hawako, yeye anaendelea kuwaste pesa akilala pale kwa room, hakuna masomo inaendelea.
Yes. Yes.
Then apate alikuwa amalize in 5 years, imesonga 6 years. Do you expect such parents and such kids wasipate depression? My friends, let me tell you, ile kifo
Watapata.
government bullying.
mtakufa. By the way, mimi sitawahi wahurumia mkikufa, nitakuwa nahurumia the normal people, na ndio nimesema from today hakuna mtu anafaa kumourn one Raila Amolo Odinga.
Takufa vibaya. Ni one time. Oh.
From today tumalize hiyo maneno, tuendelee na the Kenyan issues. The Kenya is bigger than all of us. Ama namna gani?
Yes.
Wewe wakati alikuwa anapewa state burial ulilala njaa, pesa yako ikitumika.
Ulala njaa.
Do you get me? Wakati wao wana mourn, wanataka tumourn na wao, lakini wakati sisi tuna mourn, we own for our own.
Siwezi mourn nikiwa njaa.
Hatukuwaona kwa mazishi ya Albert, hatukuwaona kwa mazishi ya Rex Masai, hatukuwaona kwa mazishi ya wale vijana wanauliwa wa pikipiki kila siku through accident.
Ni Yes.
Hatujawaona kwa zile mazishi za watu wenye wanakufa by depression juu ya pombe. Ile depression nyinyi ndio mmeleta, lakini nyinyi mnataka tumourn na nyinyi makasia, hatutakuja hizo mazishi.
Saitan
Mnaelewa kitu nasema? We should not be fooled. We should be united by poverty. We should be united by corruption.
Yes.
We should not be divided by these idiots kina Gladys Wanga na wengine wanaitwa sijui Kahiga.
Kahiga
Kaiga.
Those are stupid people who just care about their life. They are billionaires. Wewe hata you are not a shillionaire. Inaitwa shillionaire.
Tenonea
Mnaelewa what we are talking about? Then mko hapa bragging,
Nonea.
and
oh, Raila ni Mjaluo, Gladys Wanga ni Mjaluo, Kahiga ni Mkikuyu.
Nonea. Nonea.
Nonsense. That is why mtaendelea
no.
We are nonearless.
kuteseka, my friends.
We don't have money. We are nonearless.
We should, my friends, you should be your brother's keeper. Whether ni Mjaluo, ni Mkalenjin, saa hii kuna vijana tunalipia nyumba kesho. Au vijana hata wengi ni Wakale, wengine ni Wajaluo. Unaelewa what we are talking about?
Wakisii. Wakisii ndio wengi.
Yeah? Wakisii ndio wengi? Hapana, ni watatu. Ni watatu out of eight. Out of eight. So kesho we are resettling eight people wamekuwa wakilala kwa street out of ile kitu kidogo kidogo tunapata. Unashika? And we will resettle them.
Yes. We will.
Na tukiresettle tunachukua video, we ashame the government. Nyinyi mnajenga affordable houses, whereas the real problem, the real people who are wenye wanaumia wako huku.
Yes.
Nyinyi ni ukasia takataka mnaendeleza huku.
My friend, si ni one term?
One time.
Nikisikia kwanza kasia maskini akisema two term anafaa kugongwa kofi moja baya sana.
Hiyo 50,000 angelipia, angetuma ilipe nyumba.
Exactly. Watu wanalala chini ya miti kama nyoka. One term.
One term.
We, nani hana?